Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa mtandao wa wajasiriamali vijijini VICOE, amesema ni vyema kufanya utafiti juu ya bidhaa wanazotaka kuzizalisha kutokana na fursa zilizopo vijijini ili zipate soko la uhakika. Amewataka wajasiriamali kuacha tabia ya kuzalisha bidhaa zinazofanana kwani zinaondosha ubora wa soko na kutokidhi viwango.
Sasa jambo la msingi nisema kwanza ni kujua mnataka kwenda wapi, mnapotaka kwenda, na mambo gani mkifanya mnaweza mkaondoka haraka, mambo gani mnahitaji msaada kutoka serikalini. Wakulima wa Cheju mkuta pale wameshasinzia usingizi, leo wanazalisha kwenye hekta moja tani 10 za mpunga.
Viongozi na wanachama wa mtandao huo wamesema bado wanahitaji kuongezewa nguvu zaidi na serikali ili kuwezesha kupata nyenzo za kuviimarisha vikundi vya ujasiriamali vijijini mwao.
Kuwahamasisha wanawake au kuwaambia wanawake wenzangu tunaweza. Tulikuwa zamani tuko nyuma, tunasema kama hatuwezi, lakini wanawake mbona tunaweza? Maana Mwenyezi Mungu atupa akili ili tuitumie.
Wanawake wanajitokeza zaidi kuliko wanaume, na hii kwetu sisi ni faraja, kwa sababu wanawake ni nguvu kazi ambayo mara nyingi iko idle. Hawaonekani kwamba wao ni wazalishaji, wanaonekana kama ni watu wanaokaa tu nyumbani, ingawaje wanafanya kazi nyingi.
Kwa hivyo na sisi kama VICOE tunahakikisha kuwa tushirikiane na serikali kusaidia kuwa wanawake wale ambao wako kwenye hali ngumu basi waweze kunyanyuka na wao wajihisi kuwa na wao wana haki kama watu wengine.
Mtandao wa wajasiriamali vijijini una zaidi ya vikundi 20 vyenye kujishughulisha na ukulima, ufugaji na kazi za mikono katika vijiji vyao kwa lengo la kujikomboa kiuchumi. Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.